Hama tu, msimamo haueleweki ni wapi, unafuata bendera. Saa zingine wabongo wengine wanasifia kwa hiyo. Yaani unaangalia upepo unaenda wapi?
Huyo mpepo.
Huyo mpepo. Money he want, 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 money that mpepo. Wapepo ni wengi sana. Afu remix haikufanywa na mimi sasa safari imefanywa na Baba mwenyewe. Kwa hiyo mimi naomba nisilaumiwe. Huyu mpepo.
Basi bwana.
Kwa sababu gani? Mtu anaangalia hela ziko wapi, afu anafuata kule kule kwenye hela. Unajua ndio huyu mpepo. Anajua mwisho wake sio chama ama sio biashara, ni kwamba anatafuta hela. Hivyo hela ndio kiongozi wake, anaangalia hela ziko wapi, anafuata kule kule.
Kupitia message ambazo umezituma kupitia Big City Breakfast asubuhi ya leo, kiukweli watu kama hao wapo. Mimi nina dada yangu ni mpepo, kila siku anabadilisha wafanyakazi wa ndani, kwa mwaka wafanyakazi wanne au watatu. Sasa mtu kama huyu sidhani kama unaweza ukawezana naye. Mary Jacob kutoka Majohe.
Majohe huyo, leo yule, kesho yule.
Do you know ulivyokuwa naongea kuhusiana na yule mtu ambaye anamhamisha mtoto shule kila saa, mtoto ashindwe kubonde.
Yeah. Ndio.
The same thing inatokea nyumbani. Yule mtoto anaanza kujenga usugu fulani na yule mtoto wa kazini.
Kweli. Dada wa kazi.
Yaani hataki kumkubali kama ni mtu ambaye ni wa karibu. Anasema huyu kesho anaondoka.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Hivyo anakuwa kama sugu au anamtreat kama mtu wa nje fulani hivi. Kwa sababu kila akijaribu kubond pale ndo anatolewa. Hivyo anaacha kumbond naye kabisa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. King Jaro hapa nikiwa pande za Vikindu Ngunguti, naona kama ni hulka ya mtu.